Huyu Dejan watu wanavyomzungumzia wanamkosea sana. Dejan usimzungumzie kwa kumsumbua, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko tofauti na wachezaji wote ambao wanaocheza ligi kuu kwanza. Unaelewa? Alivyofika tu tumempokea kwa jina la Mzungu. Akauliza mzungu ni nini, akaambia kwamba mzungu kwa sababu ya rangi yako na bara unalotoka. Akasema ah, ndio hivyo. Kwanza pale pale akawa ameluzi confidence kwamba naitwa mzungu nabaguliwa. Unajua hivi vitu lazima mtu avidiscuss vitu kama hivyo eh? Unaelewa? Lakini ni jinsi gani watu wakaona kwamba ni jina zuri, watu wanapenda nini, akaamua kukubali. Kwa hiyo cha kwanza mzungu hali ya hewa ya Afrika ndo kwa mara ya kwanza anainusa. Unaelewa? Wanasema vile vitu halisia vya nchi, yani Afrika zile asili zetu kwa mara ya kwanza anaziona. Unaelewa lugha, unaelewa jinsi gani sisi tunavyoishi, vyakula, ni vitu vingi kwake. Kwa hiyo tunahitaji tumpe muda zaidi ili aweze kukava kwenye hii hali yetu na mazingira yetu, atakuwa ni mchezaji mzuri. Mwangalie mzungu uliomkuta mechi za nyuma, mwangalie mzungu wa leo, ana stamina, ana receive mpira, anaachia pasi, hashangai shangai. Unajua mwanzo, unajua sometimes sisi wabongo tunaharibu sana. Utamkuta mtu anashangaa, mleta mzungu, mleta mzungu, mleta mzungu. Mwingine anachanganya na Kiingereza. Kwa hiyo yale kelele tunazopiga uwanjani pale naye kule anazisikia anashangaa. Kwa hiyo kile kitendo cha kushangaa, adui anapita anachukua mpira, anaondoka. Kwa hiyo sasa hivi ameshajua kwamba hawa ni mashabiki wa mpira kama Ulaya, kama nchi zingine tofauti waliokuwepo, wao wanaongea Kiswahili ambao lugha kwake itakuwa ni ngeni kwa mara ya kwanza anaisikia, labda kama alipita pita kwenye mtandao labda alikuwa anaiona, unaelewa. Kwa hiyo ata update taratibu kadri siku zinavyoenda, atakuwa mchezaji mzuri.
Tuendelee naye kocha.
Kocha Mgunda namuona kabisa kwenye future ya Simba. Unaelewa, namuona kwenye future ya Simba, lakini swala la kuendelea naye au kuto kuendelea naye management wanalijua, lakini kwa mimi Nyami Simba, kwa ushauri wangu ningependa viongozi wamletee kocha mkuu Mgunda akiwepo pale. Unaelewa, Mgunda asitoke, ikiwezekana tubaki nao wote. Matola, Mgunda wote wabaki. Ikiwezekana wafanye utaratibu wanaojua, lakini kiukweli Mgunda tunahitaji abaki ndani ya Simba kwa sababu tunaona kabisa kuna mantiki, kuna kitu anacho. Unaelewa, kama anakuja kocha mkuu hakikishe Mgunda anakuwa kocha msaidizi, anakuwepo pale, Matola anakuwepo pale. Kama imeshindikanika kabisa, kama wanataka kuitengeneza bajeti hafifu, basi wamwache Mgunda, wampe muda, tukubali kwamba tubaki na Mgunda, hata tukipoteza tuje tuinuke mwakani. Unaelewa, tumwache na yeye Mgunda nini kitu gani? Unajua sometimes baraka ya Mwenyezi Mungu anaweza kuiangusha kwa mtu yoyote. Unaelewa? Wanasema unaweza ukalala leo maskini, kesho ukaamka tajiri. Kwa hiyo tushangae wana Simba kwamba Mgunda ndo mwenye baraka zetu. Unaelewa, anaweza akatutoboa tukafika nchi ya ahadi tunayoitaka. Tunaweza tukacheza hata finali kwa Mgunda yule yule. Tunamuita Pep Guardiola mnene. Yule yule anaweza akatoboa. Angalia mechi zake mbili amecheza kimataifa, yuko comfortable, wachezaji wanacheza, kila mtu yuko vizuri, wachezaji wako wapi, unaona. Kwa hiyo namuona Mgunda kwenye future ya Simba na tight kabisa, anatosha.
Nyami anakwambia Mgunda aendelee kuwepo lakini atafute mwingine zaidi.
Yes.
Lakini jana niliongea na Rogers, huyu hapa bwana, nipo bwana. Rogers Simba ndugu yangu. Wewe ulisema bwana akae.
Naambiwa akae.
Kwa hiyo kama kauli zenu na Simba zinapishana.
Huyu kaka mkubwa akaongea vizuri, kasema yule mtu abaki akae. Na mimi.